Mi nayo, as long as I know I did nothing wrong to you, I don't care if we never talk. We jinyamazie na huko, hiyo ni shauri yako.
Hello YouTube, ooh, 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 back again with another video. Hope you enjoy.
Unajua nimekaa tu hivi chini nikafikiria na hizi tabia zangu mbaya, kuna tu demu huko nje anaongeleshanga, my competition behaves like this. Let me show you. Chank show. Uone hiyo kiburi yako ya Wakadinali. This is how your competition behaves. Ah, mume wangu, umewasili. Ah, nawapendeza, napenda harufu ya jasho yako yanifurahisha moyo. Unataka nikuandalie nini? Sawa, wacha nikutilie maji ukaoge, kisha nije nikupe arthritis zako. Vile tu napenda. Leo nitaanza kwa kukukalia, alafu kisha tutaendelea na nyingine. Au wataka nianzie wapi? Niiname kwanza. Chochote usemacho mume wangu. Mume wangu.
And to be honest, wanaume hupenda hiyo nonsense, but hao ndo mademu kuwa cheated on, hao ndo mademu hubeba ufala, hao ndio mademu au maboy in the long run mtu huchoka nayo, let's be honest, in the long run watu huchoka nayo because people do not love good things. Watu hupendanga toxic toxicity, it's what gets people on. Ndio maana utapata kuna mwanaume ako na bibi yake, ako kwa nyumba, she gives him everything, hamnyimi, anampatia, and then the dude ako huko nje ana cheat fucking anything that works, anamletea ugonjwa, anamletea everything. And vice versa is also true. Mwanaume atakuwa atapenda manzi, atamfanyia everything, and then the chick ako like, this is boring, I need some drama in my life. Both genders, watu hupendanga toxic people. Ndio maana mimi nikisikia hapa hii inaitangwa aje, hii masculinity au this masculine men ama hii red pill content yani, and then they're like, we love a submissive woman, nini nini, uongo. Those are lies. You do not want those submissive women. Hao ndio mademu unataka so that you can cheat in peace, instead of ukuwe tu direct na manzi mwambie, cheki, I want to cheat, I want to do this, I want to do this, nini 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 nini. Hata kama manzi ako na attitude ya mkardinali, she will come to your side, she will still have that attitude, and it will complement you rather than fight you. But
Mi nayo, as long as I know I did nothing wrong to you, I don't care if we never talk. We jinyamazie na huko, hiyo ni shauri yako.
But it's true. Personally, mi hata huwa si notice watu wakinikata off ati wanaongeleshi, because my life ina continue. My life, it's you're just an ant in my cog mechanic wheel. Whether uko ama hauko, it makes no difference. Ndio maana mimi nikionanga mtu amepost kwa status, oh, ati deleting numbers soon, sijui nini, ati yo, I'm cutting off my friends. Who gives a F? Nimesema vibaya. Who gives a fuck? Who? No one. No one. Maana nikionanga mtu sioni DP yake, I'm like, oh, alidelete namba yangu. Nikionanga sioni status ya msee, oh, niko like, oh, alisha delete namba yangu, oh. I'm possibly nita majority of the time me will notice like 5 months later. Unapigia msee like, hey, ukoaje, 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 hey, kwani uli delete number? Ako like, yeah, 5 months ago. I'm like, oh, no, mimi realize, like, I'm like, damn. Sana sana madem in my life, sana sana hiyo ni chenye madem hufanya. Juu mi kama mwanaume nikikuwa na beshte mwanaume, we don't need to talk on a daily basis. Mi kuna mabeshte wangu, we are very good friends, tunaongeanga 6 months later, once in every 6-7 months. Now we still good, because I don't need to. Mi hata kuna wenye wamedelete my number, sionangi hata status, sioni nini, but nikiwa call, we'll talk, we'll talk, we'll link up, we'll do things na nini nini. That is more of a strong friendship kuliko hii nonsense. Anyway, walikuwa tunaongelea ubeshi.